Bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV? Naitwa Imasanga, niko hapa mkoani Rukwa. Leo hii bwana Sky Cake wakiwa wanasherehekea sherehe yao inayokwenda kwa jina la Sky November Party. Leo hii wamesherehekea na makundi mawili ya muhimu. Kundi la kwanza likiwa ni kundi la watu wenye uhitaji, lakini kundi la pili likiwa ni kundi la watoto wa shule, yaani nazungumzia watoto wa sekondari, wale watoto wa kike. Makundi haya mawili Sky Cake wakiwa wanasherehekea pati yao ni kwamba wametembea kwenye kundi la watu wenye uhitaji na kugawa bima za afya, lakini kundi la watoto wa kike wamewatembelea na kwenda kuwapa taulo za kike. Kwa nafasi hii tunataka tukajue kutoka kwa mkurugenzi wa Sky Cake, Sky mwenyewe, ni kipi ambacho anatuambia siku hii ya leo, ni kwa nini ameamua kufanya kitu kama hichi, ni kipi ambacho yeye kama yeye kilimvutia kuanzisha programu hii ya kufanya part na kwenda kuwatembelea watu wenye uhitaji, watu tofauti tofauti, kujua shida zao, lakini pia kutatua baadhi ya changamoto zao. Mimi naitwa Imasanga na hii ni Kakwale TV. Twende tukamsikie mkurugenzi wa Sky Cake ambaye ndiye Sky mwenyewe, ni kipi ambacho anatuambia siku hii ya leo wakiwa wanasherehekea Sky November Party. Twenzao.
Okay. Kwanza lengo kubwa la kufanya party hii ni kurudisha shukrani kwa jamii. Maana mpaka tunafanya biashara, tunakuwa tunapata support ya watu wengi, hivi lazima turudishe shukrani zetu kwa namna ambayo shukrani itafika kwa watu wengi, na tunatakiwa tutoe shukrani ambayo inafikia walengwa moja kwa moja. Kwa hiyo siku kama ya leo tunaitumia kurudisha shukrani kwa kuwasaidia wale watu ambao hawana msaada. Na kitu chingine tumeamua kuifanya hii sherehe ya watu waliozaliwa mwezi wa 11 kwa sababu kwanza ni mwezi ambao nimezaliwa mimi hapa. Kwa mara ya kwanza ilikuwa nasherehekea huu mwezi na nafanya hii party na marafiki zangu na watu wengine, tunakula tunakunywa. Kwa baadaye tukaona si vyema, kuna watu ambao wanahitaji chakula, wanahitaji kunywa, kuna watu wanahitaji msaada. Kwa hiyo tukaona tufanye hii sherehe kwa ukubwa zaidi, ndio tukafikia hapa.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV, huyu ndiye mmoja au ndiye mzazi ambaye siku ya leo tumekuja kumuona. Viko vingi ambavyo amevipokea kutoka siku hii ya leo, tunataka akatuambie yeye kama yeye msaada huu ameupokeaje, na watu hawa wamekuja kumuona nani. Hivyo viko vingi tunataka kuvijua kutoka kwake, lakini issue kubwa ni kwamba leo hii amepokeaje watu hawa. Shikamoo baba.
Marhaba, hali gani?
Habari ya uzima?
Safi, habari za maisha.
Kwa majina yako matatu tungependa kukufahamu.
Sawa, mimi naitwa Bwana Elias Gregory Omari.
Okay, tunataka tufahamu ugeni huu wewe kama wewe umeupokeaje?
Kwa ujumla ugeni huu mimi nimeupokea kwa mikono miwili kwa sababu ni ugeni ambao umekuja mimi kunisaidia kulingana na changamoto ya iliyopo katika familia yangu. Ni ambayo mimi nina mgonjwa hapa ambaye mgonjwa anaumwa muda mrefu, na ninashukuru wale waliopata taarifa hizi na wakafikisha kwenye, sijui niseme hii taasisi au vipi, ambayo leo hii imeweza kunisaidia kutatua baadhi ya changamoto ambazo zipo katika hali ninayoipitia mimi pamoja na familia.
Ni kipi ambacho amekusaidia kikubwa zaidi?
Kwanza kabisa naweza nishukuru sana kwamba nimesaidiwa kupata bima kwa ajili ya matibabu. Hicho ni kitu kikubwa sana kwa sababu ni changamoto ambayo inafanya maisha yawe magumu zaidi, kwa sababu kutibiwa kwa kutoa pesa mfukoni kila leo kila leo ni kitu ambacho kinaumiza, hasa kinaumiza katika maisha ya familia.
Asanteni, asanteni sana kwa zawadi hizi nzuri, maana mmeweza kusaidia katika zile siku 31 za mtoto akikuja shule, mmeweza pia kusaidia, maana kuna watu wengine wanashindwa kuja shule kwa sababu ya kupata shida ya kupata pedi za kwa ajili ya kujikinga, lakini kutokana na hizi mlizoweza kutupatia